Umoja wa Ulaya EU umetoa kiasi cha shilingi bilioni 28 za Kitanzania kwa ajili ya kutekeleza afua mbalimbali za kuendeleza sekta ya nyuki nchini Tanzania. Mkuu wa kitengo cha rasilimali kutoka ujumbe wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania, Bwana Lamin Diallo, amesema hayo wakati wa maonyesho ya kwanza ya nyuki nchini Tanzania yajulikanayo kama Tanzania Honey Show 2024 yanayofanyika katika viwanja vya ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Amesema afua hizo zinazotekelezwa kupitia mradi maalum wa kusaidia kuongeza mnyororo wa thamani wa sekta ya nyuki nchini Tanzania ujulikanao kama BIVAC unaofadhiliwa na Umoja huo wa Ulaya, mradi ambao hadi hivi sasa umeshawafikia na kuwawezesha wafugaji wa nyuki na wadau wa sekta ya nyuki mbalimbali katika mikoa tofauti tofauti.
Tanzania is renowned for this high quality honey, which is exported to various international markets, contributing significantly to the economy of the country. So, for that reason, the European Union is committed partner to support of the beekeeping industry in Tanzania. The EU is financing a 10 million euro, which I think is 28 billion Tanzanian shilling, in a project called Beekeeping Value Chain Support, which is a critical initiative dedicated to enhancing the beekeeping value chain in Tanzania.
Akiongea katika ufunguzi wa maonyesho hayo, Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania, Angela Kairuki, alisema.
Maonyesho haya pia yamekuwa ni ya kipekee. Kwa nini? Tanzania mwaka 2027 mwezi wa 9 tutakuwa ni wenyeji au nchi mwenyeji wa kongamano la 50 la ufugaji nyuki duniani. Ilikuwa si rahisi kuweza kuibuka kuwa mshindi, kuwa mwenyeji, lakini Tanzania iliweza kushindana na wenzetu wa Falme za Kiarabu UAE, na Tanzania ikaweza kuibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo tumejipanga, tunaamini tutapata si chini ya wafugaji nyuki takriban 10,000, lakini wakati huo huo wale wafugaji nyuki na wazalishaji asali duniani nao pia wataambatana, wengine na wenzi wao, wengine na watoto wao, lakini pia na ndugu zao wa karibu na marafiki. Kwa hiyo sisi tunaiamini pia kwa ajili ya ukuzaji wa sekta hii ndogo ya ufugaji nyuki na asali, lakini vile vile kwa manufaa mapana ya sekta yetu ya utalii, tunaamini pia itaweza kuleta watalii wengi zaidi kupitia tukio letu hilo ambao litaweza pia kuonyesha namna gani tumepiga hatua katika ufugaji nyuki na asali, lakini pia kuonyesha fursa mbalimbali zilizopo, kutengeneza soko kwa wale ambao wanafuga nyuki na kuzalisha asali, mafunzo ya namna bora ya kuweza kuzalisha, kuwa na kiwango kingi zaidi, mizinga ya kisasa, matumizi ya teknolojia na ubunifu katika ufugaji nyuki na uzalishaji wa asali na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini bila kusahau pia swala zima la upatikanaji wa mitaji kupitia kwa taasisi zetu za fedha. Ukiangalia kwa sasa sekta hii ndogo inaajiri si chini ya watu milioni 2, lakini ukiangalia mchango na nafasi ambayo sekta hii unao katika ajira na katika ukuzaji wa uchumi na mambo mengine kama nilivyosema ya lishe na mengineyo ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaamini, tunashukuru CRDB wameweza kushiriki katika onyesho hili la kwanza, na tunaamini na taasisi za kifedha na mabenki zitaendelea kujitokeza na haswa kuwasaidia wafugaji wetu wa nyuki na wazalishaji wa asali ili waweze kushiriki nao katika biashara hii muhimu, katika sekta hii ndogo, tasnia muhimu sana. Asali ndugu zangu inalipa. Ufugaji nyuki ndugu zangu wa Tanzania unalipa.
Nao baadhi ya wadau wa sekta ya nyuki walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Elias Patrick, ni mkurugenzi wa ubia na maendeleo ya biashara kutoka kampuni ya Tanzania Honey Junction, lakini pia ni mratibu mkuu wa maonyesho haya ya kwanza kabisa ya Tanzania Honey Show. Lengo kubwa la maonyesho haya, kwanza kabisa tumeleta wadau wote waliopo katika sekta hii ya nyuki ili waweze kuja kujadili masuala yanayohusiana na sekta hii, lakini pia tunataka tuzungumze masuala ya masoko, upatikanaji wa masoko ya Ndani na ya nje, lakini pia maonyesho haya ambayo ni ya siku 3 yamewaleta wadau zaidi ya nchi 18 na tuna wadau mbalimbali, wengine ni wanunuzi, wengine wanataka kujifunza juu ya sekta hii, lakini pia wengine wao wapo moja kwa moja katika, ni wanufaika wako moja kwa moja katika sekta hii ya nyuki. Kwa hiyo tunataka sisi kama kampuni, dhima yetu ni kuwaleta wadau wote pamoja, lakini pia fursa kwa vijana ili waweze kuanza kujifunza fursa ambazo zipo katika sekta hii ya nyuki. Lakini sisi kama kampuni tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama Tanzania Honey Junction tumeanza kuwaandaa Watanzania kuyapokea yale maonesho ya Apimondia. Kwa hiyo hii ni kama pre-Apimondia show, ni maonesho ya awali ya utangulizi ili tuanze kuzoea sisi kama Watanzania kuweza tunapoliendea lile soko la ufugaji nyuki la dunia.
Kwa majina naitwa Reginald Saria, mimi ni mshiriki wa maonyesho ya Honey Show yanayofanyika kwa siku 3 hapa JNICC, lakini pia mimi ni mnufaika wa project ya BEVAC ambayo ni ya serikali, ambayo inasaidia wafugaji nyuki kuongezea thamani mazao yao ili kuweza kuaccess soko la ndani na soko la nje. Kwa faida ambazo mimi nimeweza kuzipata kuanzia mradi huu umeanza, nimeweza kukutana na wafanyabiashara wa kimataifa ambao tunafanya nao biashara ya kusafirisha asali na kupeleka nje. Kwa hiyo ndo manufaa ambayo tumeyapata, lakini pia kushiriki maonyesho haya yametusaidia pia kukutana zaidi na watu kutoka maeneo tofauti tofauti ya ndani ya nchi lakini na nje ya nchi, ili kuweza kutangaza zaidi bidhaa zetu za asali ambazo ni nzuri na ni namba 1 ya Afrika.
Ripoti kutoka hapa katika viwanja vya ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Tanzania, mahali ambapo maonyesho haya ya kwanza kabisa ya nyuki yajulikanayo kama Tanzania Honey Show 2024 yanaendelea kufanyika. Mimi ni Valentine Oforo wa Sematv.